Always hatuwezi tukashindana na wanaume, hata nature yetu inakataa wanaume, atabaki tu kuwa hivyo yeah. Mbona umeitikia sana hapo? Kwa hiyo hatuwezi tukashindana nao, ni vizuri tukatafuta namna nyingine ya kutatua kuliko hata date na watu wengine tofauti tofauti, inakuharibia CV, haileti faida yoyote, pia sio kitu kizuri.
Tamthilia ya Dunia, Dunia Series. Bila shaka kwa hiyo mfuatiliaji unaifuatilia. Hapa tuko na Manyanya, lakini pia tuko na Vai. Hao ndio wale wanasema mastering wa game wenyewe. Manyanya, mambo?
Safi.
Poa.
Niko poa kabisa.
Vai, mambo?
Poa.
Unaona kama vile mnaongozana kama kwenye tamthilia ama kuna kingine kinaendelea mbali na tamthilia?
Hamna, ni kazi tu, ni kazi tu.
Nikianza kwako Manyanya, kwenye tamthilia ya Dunia umeigiza kama mwanaume fulani hivi unaonekana kama vile ni msaliti, lakini baadaye sasa tukamwona tena Vai kuja kulipiza ule usaliti akakupiga 2 in 1. Hiyo inasemekana hivyo. Tuzungumzie hii.
Yes. Nilionekana mtulivu awali baada ya changamoto za ndani, kweli nikatengeneza mfereji wa nje ambayo yalikuwa ni makosa pia, na nilichotegemea ni kwamba nitapata utulivu alafu baadaye niweze kubalance na ya ndani, lakini kabla utulivu wenyewe sijaupata vizuri, ya ndani pia yakaharibika baada ya mtu kuona kwamba this is too much, huyu mwanaume nimemvumilia vya kutosha, heshima imekuwa hakuna, ngoja nijaribu na mimi kutafuta utulivu mwingine wa nje. Nafikiri issue ilikuwa ni utulivu na ile amani. Kila mtu kuna namna alikuwa anajitetea kwa namna yake, sawa eh? Ndio mwisho wa siku sasa tumejikuta tumetengeneza bomu la namna hiyo.
Unadhani huwa ni sahihi kwenda kutafuta utulivu nje na si kurekebisha pale ambapo umeharibu kwa huku ndani ili pakae sawa kama vile unavyotaka?
Nature yenyewe inasema utulivu wa kweli huwa unapatikana ndani na sio nje. Kwa hiyo hata katika maisha na kila kitu chochote, ukitaka uanze kufanikiwa, anzia ndani yako. Kwa hiyo it's not true kwamba mtu mambo yakiharibika ndani basi suluhisho zuri unaweza kulipata nje. Nje huwa kuna haribu zaidi. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona ndoa yetu imekuwa ni ngumu kwa sababu yale matarajio yetu ya tofauti ya kutegemea kwamba nje kutatusaidia, matokeo yake nje ndio kumetuharibia zaidi. Kwa hiyo nje huwa hakuna tiba, tiba huwa iko ndani kiuhalisia.
Unadhani producer alizingatia nini mpaka kupa karakta kama hiyo wewe kama Manyanya?
Alichozingatia zaidi producer ni dhima ya mchezo jinsi ulivyo, kwa sababu yeye ndo alikuwa na jicho la mchezo tangu awali. Kwa hiyo akatamani ajue sasa, okay, kupitia mchezo huu na husika hizi zinavyochezwa ni watu gani ambao naweza nikawaweka wakanipa kile ambacho nilikuwa nakihitaji kiwasilisho kwenye jamii. Nafikiri yeye aliona zaidi, ndio maana pia akaweza kutuchagua sisi, sio kwa sababu ya ubora wetu, ni kwa sababu ya jicho lake ambalo aliona tunaweza tukampa ambacho anataka.
Manyanya tunayemwona kwenye tamthilia ya Dunia ndio mtu ambaye yuko nje ya kamera na maisha yake yako hivyo hivyo, kwamba ni kaka fulani hivi mtulivu, lakini akivurugwa anavurugwa kweli kweli.
Very true. Mbona niangalie?
Kwa nini umeniangalia mimi?
Very true. Ninao utulivu huo, nina imani kubwa, lakini kweli nikiwa disappointed, kuna namna pia huwa natoka kabisa kwenye reli. Hiyo ni miongoni mwa tabia ambazo nilizokuwa nazo. Yeah. Lakini sio 100% ya Manyanya kwenye TV ndio huyo aliyekuwa huku nje. Hapana. Kuna baadhi ya tabia kweli nazo na kuna baadhi ya tabia mule sina, ni kwa sababu tu ya character.
Sawa. Tukija kwako Vai, umevaa uhusika, ulipitia wakati gani mgumu katika kuvaa uhusika wa design hii? Sababu nakuona unalia na unajua kulia kweli.
Kwangu haikuwa changamoto sana kuvaa uhusika kwa sababu nilikuwa naishi kwenye story ya director. Yaani nikaona kwa huyu Violet natakiwa nipite humu, nipite humu, nipite humu, basi naweza nikamwakilisha vizuri kwa jamii. Kwa hiyo haikunichukua muda mrefu kuisoma. Inawezekana ikawa episodi mbili tatu zile za mwanzo labda ndio ilinisumbua, lakini mbele kama nilizoea na tulizoea tukajikuta tunaweza tukaongea kitu direct tuseme hichi ni kizuri kwa sababu tayari tulikuwa tunaishi ndani ya script zake.
Nje ya filamu pia unaweza ukaishi maisha design hiyo kwamba mwanamke ambaye amesalitiwa na ukaamua kulipiza kwa kusaliti pia?
Hapana, sidhani kama kitu sahihi pia. Always hatuwezi tukashindana na wanaume, hata nature yetu inakataa wanaume, atabaki tu kuwa hivyo yeah. Mbona umeitikia sana hapo? Kwa hiyo hatuwezi tukashindana nao, ni vizuri tukatafuta namna nyingine ya kutatua kuliko hata date na watu wengine tofauti tofauti, inakuharibia CV, haileti faida yoyote, pia sio kitu kizuri.
Mbali na tamthilia ya Dunia, kuna kazi gani nyingine ambayo uliwahi kuifanya tena kwa hisia kama vile ambavyo umefanya kwenye tamthilia hii ya Dunia?
Zipo nyingi, kuna Marandoige zipo, lakini hiyo haikuwa nimecheza sana kama hii. Dunia unajua imebeba vitu vingi, karakta imebadilika mara nyingi nyingi yeah.
Kuna hiyo, kuna familia Mzee Kicheche pia nilikuwa na Manyanya. Zipo project nyingi, lakini nahisi ndio imekuwa best kuliko episode zote.
Kwa wale watu ambao wamekuwa wakitengeneza scenario mitandaoni kwamba huenda nyie watu mko na mahusiano kweli, ndio maana hata uigizaji wenu umekuwa ni uigizaji wa hisia na unabeba uhalisia. Hii mnawaambia nini?
Hapana, kiukweli mimi na Manyanya hatuna mahusiano yoyote yoyote yale, hakuna tofauti na kazi. Ni vile tu tumekutana Manyanya mwigizaji mzuri, mwigizaji mzuri, basi naweza kusema tumematch basi.
Kwa upande wako Manyanya, hii kwako wewe unaizungumziaje? Huenda pia hata labda kuna mahusiano yako unayo, alafu sasa labda unaweza kuwa unapitia heka heka kutokana na hizi skendo ama kiki za mitandaoni, jinsi ambavyo watu wanazungumza na Vai.
Nikisikia hivyo, kwanza nikisikia hivyo mimi nafurahi. Sawa, number one, nafurahi. Kinachonifurahisha ni kwa sababu unaona ni kweli tumefanikiwa kuiathiri jamii kwa kile ambacho tutakiwa tukifanye kwa ajili yao. Unajua siku hizi jaji wa kwanza katika kazi yoyote hususan hizi ambazo zinapelekwa kwenye society ni wale ambao wanaangalia. Audience, they are too judgmental this time. Kwa hiyo endapo angesema hawa watu bwana, hapana wakai, kuna namna tungekuwa tuja click kwenye mind zao. Mpaka saa hizi imefikia tu tumeathiri, wanaamini sisi kweli ni watu wa moja, sisi kweli tumepigana kwenye ndoa, sisi kweli tume nini. Maana yake ni kwamba hata ile target ya director na mtunzi imekamilika kwa 100%. That's the big punch. Lakini in reality sasa it's not true kwamba sisi tuna mahusiano. Mahusiano yetu ni ya kazi. Sawa, tunasaidiana, tunashirikiana, tunaishi kwa upendo and that's it. Lakini when it comes to love na mapenzi mengine, kila mtu ana mtu wake, ana mpenzi wake na mimi na mpenzi wangu. That's it.
Unaweza ukamzungumziaje producer wa tamthilia hii ya Dunia? Ni producer wa aina gani mpaka kukuona, kukupa kazi?
Nikisema nimzungumzie kwa maelezo marefu nafikiri haiwezi kutosha, lakini naweza nikamzungumzia tu kwa maelezo matatu. Kwangu mimi ni rafiki aliyekuwa bora. Kwangu mimi ni ndugu aliyekuwa imara, lakini pia ni bosi aliyekuwa shupavu. Na namkubali na namheshimu sana. Yeah, is one of the good guy ambao nimeshawahi kumeet katika safari yangu ya dunia. That's it.
Unadhani Dunia pia imekupa uzito gani ama imekupa ukubwa gani katika jamii mbali na tamthilia ama kazi zingine unazozifanya?
Imenipa heshima ambayo sikuwa nayo mwanzo, lakini pia imenipa mtandao ambao sikuwa nao awali, sawa. Lakini kingine pia imenibadilishia maisha kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kiuchumi, kwa maana ya kijamii. Yes, and that's it.
Kwa upande wako Vai, labda utazungumzaje hii kazi imekupa nini ama imembadilishaje Vai ambao watu walikuwa hawamfahamu kwa ukubwa zaidi, huenda huko wamemfahamu?
Kwangu imenipa vitu vingi, yani dunia imefungua vitu vingi. Tulitegemea hivi vitu vingi vipatikane, lakini sio kwa wakati huu. Yani imekuwa haraka sana. Kwa hiyo dunia imefungua vitu vingi kwangu, imeniongezea kipato, imeniongezea baadhi ya mashabiki wengi. Yani unakuta mtu toka aanze kuangalia dunia ndo ameanza sasa kuwa shabiki yangu rasmi. Wengine walikuwa labda hawanifahamu. Kwa hiyo kwangu mimi ina faida, yani imeongeza vitu vingi mpaka sasa hivi. I hope tutaenda zaidi zaidi zaidi. Kuna vingine vikubwa vitakuja. Yeah.
Unadhani jina la hii series limebeba taswira nzima ama dhima nzima na kuifikia jamii kila ambacho kimetengenezwa humo ama elimu inayotolewa humo?
Kwa asilimia naweza nikasema 50 ya kile kilichokusudiwa. Target ya hii series ni kubwa zaidi ya kile ambacho tumeshakiwasilisha. Isipokuwa safari hii tulikuja tuna kuizungumzia engo moja ya mahusiano. Na ndio maana ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema Dunia ni series ambayo imejikita sana kwenye mapenzi. Ile haikuwa bahati mbaya, ile ilikuwa ni target ya kuweza kuiponya jamii katika matatizo makubwa yanayoikumba mahusiano yetu ya kindoa, ya kimapenzi ya kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni engo moja ambayo tumeibeba zaidi katika series hii ya kwanza. Lakini tunapozidi kwenda mbele, Dunia series 2, Dunia series 3, tutafungua milango na kuangazia katika engo nyingine ambazo tunaona kabisa jamii yetu kuna shida huko. Tutamulika na kuweza kujaribu kutengeneza tiba za moja kwa moja kama ambavyo tumejaribu kutibu kupitia hii series ya kwanza ambayo imehusisha mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo kilichokuwepo kwenye jamii sio kile ambacho team na familia imekusudia kukipeleka. Safari bado ni ndefu sana, keki bado ni kubwa sana. Tunaomba tu watu waendelee kutuamini na kuwa karibu na sisi.
Tutegemee kumuona Manyanya kwenye ngo gani nyingine tofauti na kuigiza katika swala zima la mahusiano?
Rudia tena.
Tutegemee kuona kwenye ngo gani nyingine mbali na kuigiza katika issue zima ya mahusiano? Yaani karakta umeivaa katika mahusiano, labda kuna karakta nyingine ambazo Manyanya anaweza kaivaa na akaenda nayo kabisa.
Actually mimi ni msanii Sichagui kitu cha kufanya, sawa eh? Chochote ambacho kitakuja kwangu nitakitumikia, lakini tuendelee kuangalia kwa sababu kama nilivyokuambia matukio yanakuja na mchezo utabadilika. Kwa hiyo siwezi kusema Manyanya mtamuona wapi tena, kuna namna nitakuwa nafungua siri pia za mchezo, nitapunguza exclusivity. Kwa hiyo ili kuiweka hii iwe exclusive na watu wasubiri kuiona, let's wait and see. Hata Violet leo hii mnamuona ni mama ambaye anaitumikia ndoa, lakini you don't know what's happened ahead of time. Anaweza akachange akawa ni mwanamke mwingine kabisa ambaye hahusiki na ndoa na ana utamu wake mwingine ambao watu hawamjui katika kuportray.
Ana utamu wake?
Ana utamu wake wa kuigiza mwingine ambao watu hawajui kwenye kuportray.
Okay.
Kwa hiyo tumsubiri ili tupate ladha ya exclusivity.
Okay. Kwa upande wako Vai, pia umeigiza kama mama ambaye anaimiliki ndoa yake vizuri. Katika maisha ya kiuhalisia Vai yuko hivyo?
Mi ni mama. Mi ni mama lakini tu bado sipo kwenye ndoa. Ila ni mama na pia kuna experience nazichukua kwa huyu Violet wa kwenye dunia, huyu mama Violet kwenye dunia. Kuna baadhi ya vitu nimejifunza, kwa hiyo hata nikienda kuwa mke sasa nitakuwa najaribu kuviendo hivyo vitu kwamba nikiplay hivi nitachitiwa na madhara yake hivi hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu pia najifunza na ni mama pia.
Kimahusiano tu umeshawahi kumpitia huyu Violet hata katika segment moja tu katika yote ambayo anayapitia? Lipi hilo?
Vipo tu.
Masuala ya usaliti.
Usaliti au yani ndo vitu ambavyo vipo, ndo maisha ambayo tunaishi kila siku. Ukisema kwamba kuna mtu hajawahi kusalitiwa, inawezekana wapo, lakini nimebeba vitu vingi mule, nimesalitiwa, kuna nimecheza mkorofi, maybe hiyo character ninayo hata kwenye kiuhalisia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimeguswa.
Unaonekana tu mpole. Unaonekana mpole.
Mimi mpole.
Kwa mkorofi mpaka kuchokozwa.
Mpaka ukinichokoza sasa. Unaona hata Manyanya amenianza. Mimi nilikuwa mpole, kwa sijui kucheat, nilikuwa sijui yeye ndo amenifundisha. Can you imagine mtu unamwambia nataka uachane na huyu mwanamke wako, anakuambia wewe fanya chochote. Hata ungekuwa wewe.
Kwa hiyo lazima unafanya hivyo.
Mimi kwa huyu Violet halisi ni njia sahihi ambayo anaweza akaitumia.
Lakini mwisho wa siku amekuwa akijutia sasa.
Ndo hapo sasa tunapoenda kuwafundisha kwamba kumbe haitakiwi tufanye hivi. Inatakiwa tutafute njia nyingine nzuri ya kutatua tatizo.
Kwa yule mwanamke ambaye yuko kama Violet, unadhani kwamba haikuwa ni sahihi kufanya kile ambacho Violet kakifanya, kwamba mwanaume kwa sababu tukafanya vile basi na wewe lipiza, lakini mwisho wa siku unakaa kujutia?
Kiuhalisia sio nzuri, hatuwezi tukashindana na mwanaume. Wao ndo maana wanaweza wakaoa wake zaidi ya mmoja. Sisi haijaandikwa hivyo, kwa hiyo hatuwezi. Kiuhalisia tu mtu huwezi ukawa, mwanamke huwezi ukawa na wanaume zaidi ya mmoja.
Lakini mwanaume kama Manyanya ambaye tayari ameshaona amekosewa, yani hata kunyanyua kibao hata ampige mke wake, jamani,
Yeye mpole.
upole gani huo? Ndio maana unasalitiwa. Mbona ukuweza kufanya hivyo? Kwa nini? Yaani kitu kiliishia tu juu kwa juu.
Kumpiga mwanamke sio kumtengeneza. Sawa, kumpiga sana sana unaweza ukazalisha vitu vingine ambavyo madhara yake yakawa ni mkubwa zaidi kuliko hata ungemwacha akiwa vile vile. Kwa hiyo tumejaribu kumuonesha mwanaume ambaye anaamua kuhandle conflict zake sio kwa kutumia nguvu ya kupiga, bali kwa kutumia hekima nyingine ambayo inaongoza kupitia hisia zake. Yeah. Kwa hiyo kama ambavyo angekuwa mwanaume mwingine asingechepuka kutafuta tiba, ndivyo ambavyo Manyanya kashindwa kumpiga mwanamke wake kwa kutafuta njia nyingine ambayo anaamini anaweza kasolve hiyo issue yake ya kindoa.
Ishawahi kutokea mbali na nje tu na filamu, ikatokea mwanamke wako akakuchanganya wewe na marafiki zako ama na rafiki yako? Na ikitokea
Hapana, haijawahi kutokea na naomba isitokee by the way, kwa sababu ni kitu kibaya sana. Na ikitokea hapana. Unajua mapenzi ni imani. Ukisha lose trust kunakuwa hakuna tena mapenzi. Na mimi napenda nikishamwamini mtu nimwamini mara moja, huwa simwamini mara mbili. Kwa hiyo kama akishapoteza hiyo trust yangu ya kwanza, kama nitaendelea kuwa naye kuna namna nitakuwa namdanganya tu. Yeah, kwa hiyo I don't want that to happen. Na ikitokea sijui itakuwaje.
sawa. Tunamaliza, anaomba uzungumze na wale wanaume ambao wanaishi maisha kama Manyanya sasa, ambao wako sasa kwenye jamii.
Wanaume ambao wanaishi maisha kama ya Manyanya, nachowashauri kwanza waendelee kumwangalia Manyanya mpaka mwisho ili waone hatima yake ya yale mapito yake ni yapi. Kwa sababu kuna mtu anaishi kama Manyanya sasa hivi mpaka hapa, lakini hajui kesho yake ikoje. Sawa, kwa ile aipate kesho vizuri, aendelee kumwangalia huyu huyu Manyanya kwa mapito haya, kwamba da, mimi nafanya kama huyu mshikaji, mimi naishi kama huyu mshikaji, lakini da, anaweza kawa anajivunia naona ni vizuri kwa sababu inavutia kwenye sinema, lakini in real life pia atakuja kuona matokeo ya mwisho atakayokuja kumkuta huyu Manyanya. Lakini katika jicho la kawaida anasema ile sio lifestyle nzuri. Sawa, ile sio lifestyle nzuri, na ndio maana tumeileta hii film Kwa lengo la kuweza kuweka watu kwenye reli ambayo wamepotea. Kwa mpaka saizi hapa Manyanya kapotea na kuna kundi kubwa la wanaume ambao wamepotea kama alivyopotea Manyanya. Kwa hiyo the target is kuwaleta katika njia ili waishi maisha ambayo wao wenyewe watafurahi, lakini pia hata wenza wao watafurahi na mwisho ndoa na familia zetu zitafurahi.
Kwa upande wako Vai, zungumza na wanawake ambao wanaishi maisha kama Vai, kwenye ndoa wanapitia heka heka, mwisho wa siku sasa anaamua kufanya maamuzi ambayo yanamfanya ajutie baadaye.
Kwanza kabisa kwa wale ambao wameolewa, sidhani kama ni kitu kizuri, yaani kwamba mwanaume wangu akishachiti sasa na mimi niende nikachiti, sio kitu kizuri. Kuna namna nzuri ambayo tunaweza tukatumia tukasolve tatizo, lakini mmeona mimi nimefanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, sio kama ndo nimepata amani ya moyo, hamna, bado niko vile vile, mambo hayabadiliki. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikabadilisha chochote wewe kuchiti au kutembea na mtu mwingine. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta namna nzuri ya kusolve tatizo. Sioni kama ni huyu Violet kwenye dunia alichokifanya alikuwa yuko sahihi, hapana.
Sawa, kwa niaba ya Vai, zungumza na mashabiki wa Dunia.
Cha kwanza tunawashukuru sana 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 kwa upendo na ushirikiano wao waliotuonesha tangu episode ya kwanza mpaka hapa tulipofikia. Cha pili, tunawaomba waendelee pia kutusupport, waendelee kuwa pamoja na sisi kwa sababu sisi sio kitu bila wao. Hatuwezi kujivunia, hatuwezi kuwa wakubwa, hatuwezi kufikisha malengo kama wao hawajatupokea. Kwa hiyo tunawaheshimu sana. La mwisho kabisa, tunawapenda sana. Yaani hatuwezi kuelezea upendo kwa maneno moja kwa moja, lakini tunatamani vifua vyetu vizungumze, ila tutauhamisha upendo katika kazi ambazo tunazifanya kwa ajili yao.
Sawa, asanteni sana bwana.
Sana.